Shikamoo mama.
Marahaba. Ehe, nani tena mwenzangu? Naona unaimba, unafagia. Vipi?
Mimi mpangaji mpya chumba hiki hapa.
Mpangaji? Mpangaji kwa kupangisha nani? Mimi ndio mwenye nyumba na nilikuwa sipo, ndio kwanza narudi. Upangaji huo wewe kwa kupangisha nani?
Aha, yupo kijana jicho lake moja bovu. Ndio alionipangisha na kaniambia hiki chumba ni cha kwake.
Malaki hapo kwanza nicheke. Yaani bibi kama wewe umepata wapi ujasiri mpaka ukaamua kutoka huko miguu swalamba ukaja kuamua kukaa hapa nyumbani kwetu? Ulisikia wapi wewe mafahali wawili wakapika chungu kimoja?
Bibi wewe taratibu. Yaani usinijie juu kama moto wa kifuu. Na laiti kama ningejua hapa ni nyumbani kwenu, nisingethubutu kuja kupanga. Lakini kwa sababu nishalipa kodi yangu, sasa nathubutu. Kwa hiyo taratibu utaniona sana na utanizoea.
Eti taratibu mama, utaendelea kunizoea. Ni hivi, sio kukuzoea, tutazoeana. Hatajulikana hapa nani zaidi.
Lalele la lulu.
Hebu sikiliza mwanangu, najua umechoka, lakini weka mizigo ndani, tafuta kaka zako popote walipo, kuna kikao.
Ah, mama na tabia nzuri, tabia mbaya, labda nikuulize wewe, na tabia nzuri, tabia mbaya, kweli mimi nitapeli wewe, na tabia nzuri, tabia mbaya, nadanga nalewa mimi, na tabia nzuri, tabia mbaya. Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini mejawa viroja. Mama anavuta bange, mtoto anadanga, mwingine mlevi, tena kutwa mapanga.
Ni mkosi gani huu katika haya mapenzi? Yaani mpaka ndimi ananiacha, na hii yote kwa sababu ya umalaya wangu na si kingine, umalaya. Ah.
Watozi njoo. Mbona unajivutavuta mwanetu, changamka basi. Sema muona maisha ya kiuni mwanangu. Unajua habari zako mimi ninazo mtaa mzima unajua. Alafu mimi unajua napopita mimi na nataka kupita. Au sio bwana? Sasa special hizo hapo mimi sifagilii mwanangu hapa kitaa. Si unajua? Mimi natia hela kwa yule mchumba Selina ujue mwanangu, mimi nagaramia ujue, mimi nauza roho mwanangu kwa ajili ya yule mchumba askari wangu ujue. Umeona? Dakika za mwisho hapa kitaani, kitaa kizima mpaka sasa wanalalamika. Yaani kila mtu anakuja pale shuleni, yaani walimu wako unaifanya kama ile ndo fimbo kuchapa kijiji chetu sisi, au sio? Kitaa kizima hichi. Hamna mzazi sasa naye pale shuleni. Kwa hiyo watoto shule wanataka wakuite wewe baba mwanangu, atakuite nani kwanza? Eh? Jua una feli mwanangu, unaenda longi ujue dakika za mwisho. Unajua? Sio kama hatuna taarifa zako hapa mtaani, tunazo. Kama wewe unatembea na wazazi wa shuleni pale. Mzazi akija kulalamika hana ada ya mwanafunzi ni kosa. Unachukua namba, unapita nayo. Sasa shumu leo hii watoto wa shuleni pale wanafunzi wakuite wewe mwalimu au baba. Na ukiangalia wewe wakuja tu. Alafu kuna mwenzako alishakuja hapa mtaani kwetu kwa Mangaya, si unajua? Mtoto Minanda. Na hivyo hivyo kataptapu ile kajichenga. Maisha kama hayo sitakuja kukupoteza mwanangu.
Umemaliza?
Soka nimemaliza, nilivyoanza nilikwambia au?
Basi sawa, labda nikueleze kitu. Mapenzi ni burudani, na mwanamke kwangu ni kama chombo cha starehe, tena mfano wa gitaa. Nikitaka napiga, nikichoka naacha. Sawa sawa, eh? Unajua hata unavyosema kwamba mwanamke wako mimi natembea naye, unatakiwa ujiulize kwamba kwa nini katoka kwako na mimi natembea naye, hmm? Unatakiwa kuwa romantic. Sawa sawa. Love is a sweet pain. Sijui unanielewa, na sio unapayuka payuka tu without no reason. Sawa sawa. Mwanamke anatakiwa kupendwa, eh? Mwanamke sometimes unatakiwa hata umfanyie massage. Pengine nikukuuliza hata lini uliwahi kumnong'oneza mwanamke wako sikioni, haufahamu. Sehemu saba za mwanamke ambazo pengine unatakiwa hata umshike, hujui unaanzia wapi unaenda kuna wewe haufahamu hilo swala, alafu unakaa unalaumu laumu tu, hmm? Mimi nadhani ipo haja ya mimi kufungua special class baada ya wale kids au babies, namaanisha wanafunzi wale naowafundisha wakishatoka, niwe na darasa la watu kama ninyi, hmm? Na topic ya hilo darasa Nitaita love romantic. Sawa sawa. Kwa hiyo kupitia hili darasa nitakuwa nimeshawasaidia vijana wengi kama ninyi. Kwa mfano, hivi ni nani asiyefahamu kwamba wewe unatumia mibangi, unavutavuta mibangi, eh? Si mimi najua. Lakini mimi mbona sikuchalazii, eh? Muni wewe hauna itikeli, eh? Mbona sometime unauzia bangi mpaka watoto wanakuja muda ule, sometimes wanakaa pale karibu na ukuta wangu, moshi wa bangi unaingia mpaka chumbani na uvuta na usikia mimi, eh? Mbona siongee chochote? Alafu chengine kosa lenu ninyi, mnavuta mibangi, mnavuta misigara, alafu baada ya kuvuta mnaenda mnawafuata wapenzi wenu, mdomo unakuwa unanuka sigara, unanuka bangi, unashindwa hata kujiongeza kununua pipi, eh? Umung'unye kidogo mdomo wako uwe soft ukiwa unaongea naye. Alafu nalalamika, oh, unaniibia, unanichukulia. How comes? Au na mimi unataka nikuripoti kwamba wewe unauza mibangi na unavuta mibangi?
He, unanitisha mimi polisi mwanangu? Wewe usinitishie polisi mwanangu, mimi saa 62 mchekelea. Unataka mimi nikuripoti kwa oni wangu? Oni wangu anui mafuta.
Mbona alichongea kama anamaanisha? Ha? Kwa staili hii itabidi nipunguze lesi, isije likanikuta jambo. Kuna haja gani ya mimi kuendelea kufanya umalaya? Matokeo yake ni nini hasa? Mwisho wa siku naona nitambulia maradhi tu. Tapigwa, naweza nikaumizwa, yakanikuta majanga kibao. Kwani mimi shunda mshindia wana? Nashindwa kutulia na mwanamke mmoja. Lakini mbona inawezekana haya? Shida inakuwa ni nini hasa? Ipo sababu ya kubadilika. Ipo sababu ya kubadilika. Na mabadiliko yenyewe nayaanza sasa. Kama chaguo langu bado, basi nitasubiri mpaka litakapofika. Bora nibaki kwenye msimamo. Nisijichanganye na hawa wanawake. Nisijichanganye.
Sasa kama umezunguka hujawapata hao kaka zako, eh? Wapigie simu. Manake lazima waje hapa tufanye kikao ili tujue mwafaka wa huyu mpangaji waliomweka hapa.
Mimi simu yangu haina hata vocha mama.
Lazima wapigie simu. Simu itakuwaje haina salio? We msichana mzima simu yako isiwe na salio?
Mama bwana, mimi nimeshakwambia simu yangu haina salio. Haya basi leta kwako tuwapigie. Leta.
Kama mgonjwa. Kwa hiyo simu yangu mimi ndio ina salio. Mimi mwenyewe nilikuwa kule shamba na wewe unajua nilikuwa naumwa. Hela hiyo nimepata wapi? Wewe si ndio ulikuwa unatoka unahangaika kwa wanaume huko. Yaani unashindwa kuweka shilingi 1000 tu, 1000 wiki nzima. Una hata haya leo unasema simu yako haina salio.
Sasa hata kama mama nilikuwa nahangaika, mimi nilikuwa nahangaika kwa maslahi yangu, kwa faida zangu binafsi. Mimi nilikuwa nahangaika kwa ajili ya kuweka vocha za wanao. Au mambo ya vocha achana nayo. Hapa ni nyumbani kwao, watarudi muda wowote. Mimi siwezi kutoa hela yangu kuweka vocha kwa ajili ya watoto wako.
Basi muombe huyu mpangaji hapo. Kama simu yake inapiga tuwapigia.
Yaani bi mkubwa anataka kuniambia kusoma hujui hata picha huoni. Umeona tu tulivyoingia nilivyomuona tu tumewakiana pale kidogo, inamaanisha kwamba mimi na yule hatupiki kichungu kimoja. Unanielewa? Kama hujaelewa mamangu, yule Ali aliyekuja siku hapa kuomba hifadhi, mkamkatalia. Yule ndo mwanamke ambaye ni mwanamke wake aliyekuwa anaishi naye, alomfaidia maisha yake yote na alimfukuza badala ya mimi kwenda kulala kwake. Yule binti akaambiwa ndo akamfukuza Ali. Ah, mimi leo naendaje kwenda kujishusha kiasi hicho? Yaani nijitie unyonge, asi wewe.
Wewe nimuite mwenyewe. Wewe mpangaji? Wewe mpangaji, sijui umepangishwa, sijui umetapeliwa.
Vipi mama, mbona unaniita majina ya ajabu? Nimetapeliwa vipi? Akati mpaka sasa hivi bado niko kwenye chumba changu ambapo nimelipia kodi.
Nimekuita hapa nikuulizie simu yako kama inapiga, niwapigie watoto wangu, kuna kikao hapa. Kikao ambacho kinahusu wewe kuingia katika nyumba yangu.
Unataka simu wapigie wanao ufanye kikao ambacho kinanihusu mimi. Alafu bado mimi nitoe simu yangu nikupe wewe upige. Hivi hata ingekuwa wewe mamangu kweli ungeweza? Yaani kiukweli hata kama simu yangu inasalia siwezi kukupa. Na nikwambie tu kitu mama. Iko kikao chenu mnachokaa muwe mna akili timamu. Kwa sababu sheria ya mpangaji Nox ni miezi 3 ya kutafuta chumba taratibu bila presha.
Binti acha ngenga. Yaani umeomba salio tu unabwata, ungeomba figo, wewe umejeneza kila kitu wewe mkwenda huko.
Wewe kichencheni, wewe. Yaani wewe nilikuwa nakutamani siku moja uingie kwenye 18 zangu wewe malaya wa mtaa wewe, unaotoa mpaka kwenye kona.
Umeniitaje malaya wa mtaa? Nimelipenda. Mimi malaya kweli, nimezaliwa kwa ajili ya kuleta furaha kwa watu. Watu wanyonge wanyonge kama haya ambao mnashindwa kuwahudumia mabwana zenu, mimi ndo nakabiliana nao. Nawapa mpaka nawapa tena. Sio unanielewa? Bwanako kaganda hapa hatoki afurukuti asikie ambiwi. Yaani unachompa wewe, unatoa hela mimi nazipokea.
Tena malaya mchafu kwa sababu unatoa kwa bukujelo. Yaani kwa chips yai. Malaya wewe unajisifia kutoka chips yai na kuna kuelekea utatoa hadi kwa soda ya 500.
Kikubwa kuingiza.
Hebu wewe, hebu kwanza. Wewe kama simu yako umesema haina salio basi nenda. Ngoja wanangu waje niweke kikao hapa ndio tutapata muafaka kama wewe una haki katika hii nyumba. Wewe nenda.
Ndio mwambie binti yako. Tena mwambie awe na adabu. La sivyo nitamkunyuga mbele yako. Asinizoee. Hey.
Mkwenda huko mkunyuge nani? Nenda kapigane na masufuria yako kwa mama ntilie. Ungekuwa kupigana umeshinda kupigana na familia yako mpaka leo hata kibanda cha urithi una. Unahangaika hangaika.
We. Hey.
Unamuweza au ngenga tu? Nimuite hapa niweke mchanga mpute. Niweke mstari kati mpigane. Acha hizo wewe.
Akija mgeni wangu wote, mwambie na nisubiri.
Umeacha kijakazi wako hapa.
Alafu kanajiamini aka. Yaani akijui kama familia yenyewe watu wamechanganyikiwa atang'oka hapa. Hivyo mzee unajielewa kweli? Nilishakwambia usikanyage katika uwanja huu, umekuja kufuata nini hapa?
Mimi sijaja kwa mapenzi hapa Nyangeta. Mimi hapa nimekuja kukupa taarifa. Yule mwanao yule huyu Kisofa kakamatwa na polisi, sasa hivi yuko kituoni. Kafumaniwa na mke wa mtu. Raia wenye hasira unaambiwa bado kidogo wampasue wamuue yani. Yaani mimi nikabidi niingilie kati pale kama baba, nikatunisha kifua hivi kumuokoa. Tena mnishukuru mimi. La sivyo sasa mngesikia mwanangu ndo kashabadilisha jina.
Kwani kituo gani unachosema amepelekwa?
Hiki kituo kidogo hapa karibu na sokoni kwa hivi.
Kanichukulie koti langu basi, naomba usiniache, naomba tuende wote. Kanichukulie koti.
Mama na tabia nzuri, tabia mbaya, labda nikuulize wewe. Na tabia nzuri, tabia mbaya, kweli mimi nitapeli wewe. Na tabia nzuri, tabia mbaya, nadanga nalewa mimi. Na tabia nzuri, tabia mbaya, familia moja.
Asante sana, nashukuru kwa msaada ulionifanyia.
Lakini Mandoza, kuna vitu sivielewi. Kwa nini unayafanya yote haya?
Nafanya yote haya mimi si unajua nilikuwa naishi na mantilie pale, lakini kuna yule kichenchede yule nilikuwa natembea naye. Huwezi amini rafiki yangu, watu wampeleka maeneo ya Kimbea. Oya, kanifukuza mchana kweupe, yani mchana kweupe kanitimua. Nikasema wewe ngoja nimfuate kichenchede. Kufuata kichenchede akasema hamna tatizo, mbona katika familia yetu sisi unaishi kutokana na familia jinsi ilivyo utaiweza kweli. Nafika katika familia, huwezi amini, familia imewekwa kikao kwa sababu ya kunifukuza mimi. Oya, nimetimuliwa mchana kweupe. Waniambia hapa niondoke, nikasema anyway, mimi nitadili na nyinyi na sio huyu tu nilichomfanyia yani. Wote nishafanyia mapicha kama haya, sema kwa huyu yani lazima ataweka kikao ili wachangishe akamtoe ndugu yao.
Da. Ila sawa, mimi nayafanya yote haya kwa ajili yako. We ni rafiki yangu, lako langu, langu lako. Siwezi kukuacha kwa hili, nitakusaidia.
Ah, mimi naamini wewe unajua ni kikubwa chako kidogo chetu. Mimi namfuata yule alocheza kama mumeo yule ili akakaze pale atoe milioni hizi milioni 2, 500,000 wewe, 500,000 yule, milioni mimi mwenye mchongo.
Mandoza, yule kijana hiyo hela yote anaitoa wapi?
Pesa nyingi wapi ile familia ya vikao? Yaani watapata tu hiyo hela kwa sababu si watu wa vikao. Sasa wataweka kikao cha kuchanga sasa ili waje kumtoa ndugu yao.
Basi sawa. Mimi sina neno hapo.
Poa, ila mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru kwa kunisaidia vita hii.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama
na tabia nzuri.
Yaani kaka, wewe umekaa tu huku. Huna hata unaolijua kuhusu linaloendelea huko nyumbani. Yaani hapa tunagombeza kwa akili zote zimechanganyikiwa, hatuna tunalolielewa, hatusikii lolote. Kisofa amekamatwa huko huko polisi.
Yaani kwamba Kisofa amekamatwa?
Kaka, unaambiwa amefumaniwa huko, amekamatwa, wamempiga, wamempeleka polisi. Hivi tunavyokuambia mama nimemwacha huko kituoni. Inahitajika hela. Mimi nimetumwa nije huku mtaani nishughulikie masuala ya barua ya dhamana. Nimeenda kule serikali za mtaa, wanaambia kwenye barua inahitajika pale hela ya muhuri. Hatuna hata shilingi 10. Kwa hapo kaka, fanya unavyoweza, unipe 3000 mimi niende kule kwanza tukashughulikie mambo ya barua ili tuende kule tukamtoe ule mtu.
Na nyinyi mmerudi lini?
Yaani kaka tena unaachana na ile ambalo zito unaanza kutaka kujua tumerudi. Sisi tumeingia leo na leo hii ndo tumepokelewa na mabalaa. Yaani hapa tunapokuambia ni hata ile hamu hatuna, huku mama bado naye anaumwa, huku mabalaa mengine. Wewe nipe tu mimi hela nifanye kwenda kwanza.
Sawa, lakini sasa Kichenchede, unajua mimi hapa kidogo nikijiangalia mfukoni ambapo ni Isaya, unajua mimi sina kitu, unajua peche zulolo, sikufichwa ni, lakini mimi ningekuwa na mazingira, mimi ningekinda ningeponda kama chiza. Ule amekamatwa kamatwa vipi Kisofa, ujanja wote rafiki yangu, alafu kindezi.
Jamani, sasa mimi nitafanyaje jamani? Hapa mimi nitamuingia nani jamani? Bwana hali angekuwa nini, hali mwenyewe ndio hivyo. Mimi saizi namkamata nani chap chap hapa, nimuokoe kakaangu jamani, mtoto bala kwako, ndugu mbaya kwako. Basi kaka, pambania na wewe sawa? Pambania kakaangu.
Sasa huyu anakamatwa kamatwa vipi huyu mjomba naye miausho kweli, unajua kuweka mosho anafeli, unajua fauni hatuishi hivi, unajua. Ngoja ni arrange kwa mbele. Pata pata vipi? Mdogo wangu Uda Crazy, nimekwama mwanao hapa. Baridi nakuja. Ushindi hapo ni. Sasa Uda atakuwa ameenda wapi? Unajua mwanangu le pale kama hajaenda studio. Kwa sababu ngozi ya chezi, dobo wa chezi. Yule atakuwa ameenda kurekodi yule. Lakini haya yote naye ameyataka Kisofa kubambinyo.
Wewe nini tunatishana vichochoroni wewe? Wewe unafuata nini katika vichochoro?
Acha kwanza mimi niteme mate kushoto alafu nifikie kulia. Si unajua zile pale zile. Mimi mwenyewe nashangaa kukuona mwenyewe katika mazingira ya kichochoro hapa kidogo unanichanganya, unajua mwanangu ashipapi ashipinyo.
Nisikilize ndugu yangu MC. Labda nikwambie tu, mimi kazi yangu ya kutongoza siwezi kutongoza macho tu macho. Naweza kutongoza katika vichochoro kama hivi, kwa sababu ukipita pita kama kuna watu wanafua fua nguo, kuna watu wanakuwa wanajizuka zuka na lala lala kwa nyuma nyuma huko, wanakuwa wako peke yao na malizana nao. Mimi sio kama Captain Tozi, sina ujasiri wa kumtongoza mtu macho tu macho ama kumfuatilia mtu ataka na mpenzi wake katika pikipiki akamkimbizia akachukua namba.
Kwa hiyo mimi siwezi hiyo kazi yangu mimi huku na kushangaa wewe na vichochoro vichochoro utakimbizana kimbizana za jua kali hili.
Oya. Mimi mwenyewe kabisa unanijua kicha wako, yani kwamba leo mchana mbu usiku nzi kicha wangu, alafu na survive usiku vichi, alafu na mimi mazingira eleki street street nini kwenye mazingira yake chochote, kwa sababu ya msingi, si unajua zile pale. Kuna wakati nakutana na maboya ninavyokuambia Lusibolu hii hapa hii nachaga mbani. Na ninavyokuambia mimi siwezi kwamba nikaenda kuforce nikakimbilia mazingira ya juu juu kule center nini barabara kubwa, kwa sababu unajua kabisa unasikia huyo tayari mwanangu mimi tayari umenitupa kicha wangu ninavyokuambia, afu inakuwa nizesheni lakini akijaribika kitu unajua hapo mimi kuna bwege mmoja mwanangu nimeshinda kibebilianta bondeli hiki hapa hiki, unajua zile pale zile. Bwege mmoja akanigea neema, si kama unanisoma zile pale zile. Kwa hiyo mwanangu hapa neema najua kabisa kwamba sitoke kuwa mlisi. Alafu sasa kilichokushangaza zaidi kwamba ule boya ananiambiaje eti mimi kuna mtu mmoja hivi na hivi amenitapeli kama 200,000. Kasema 200,000 nani huyo? Kwenye maelezo ya hatua hii wewe tunakuja kumjua kaka rafiki yangu Libwege, nikaona hizi dharau hizi, kaka Libwege ameshinda. Kwa nini nisishinde? Nikasema kaka Libwege kachukua pointi 3 na mimi nachukua pointi 3, tunasonga kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kiufupi na mimi nimepooza kichwa wako.
Mimi ndugu sina mimi. Mimi nina kichefuchefu mimi sina ndugu. Yaani nina mizigo. Yaani wewe umeenda kumwibia mtu kidogoli chake ambaye hapo hapo huyo mtu kashaibiwa na kaka Libwege 200,000. Alafu umeenda kukiiba hicho hapo kinani kisimu cha tochi iko kitakusaidia nini iko? Iko si kitakupeleka sehemu pabaya tu. Nyinyi wizi unawasaidia nini nyinyi jamani? Mbona mnataka mtuweke ukiwa? MC
Kisofa. Unasema kwamba mimi simu itanisaidia nini? Bila kujua kabisa kwamba pale mboya uli bila donation. Sikufichi kwamba hapa nimeingia kwa wanangu wacheza kamari, nikisema nimeacha pale shilingi 3,000 baridi uje nimepoza. Nikisema nikamuuzie mwanangu hapa hawezi kunishinda kuniga shilingi 5,000 baridi. Na ninavyohisi ubwege mpaka kimemolikadi huko sikufichi. Flash sidhani kama hajaweka huko. Sasa wewe unashangaa vipi kuona mimi mazingira hapa? Alafu wewe unasema mimi kwamba muoni naiba na nini na nini na nini au sio? Mbona wewe mwenyewe malaya mwanangu? Mbona mwenyewe unazingatia utumbo? Au unataka mwisho picha kwamba wasikie Kisofa ameachia iti songo? Ameshirikishana kwamba na Feruzi na wana Lazolo. Huyo hapo huyo, huyo hapo huyo. Subiri vipimo. Ubambinyo. Lakini haya yote mimi nishamwambia kila siku. Achana mapenzi ndugu yangu, mapenzi meausho. Mimi mwenyewe muuni ninavyokuambia kila siku naiba na sijawahi kufinywa, sijawahi kukamatwa, sijawahi kwenda hata ndina jela. Azeda dakika mwisho nakuja wanchukua. Chicken mayai kweli huyo mboida kweli chicken mayai, lakini baridi kwa sababu familia yangu ile pale. Oh, mimi simtupe bechi hivi hivi chukuchuku, nikimtupa bechi nimemtupa bechi na boya mjomba.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama, labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe,
Na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri.
nadanga nalewa mimi,